Asubuhi ya leo kwenye jiji la Dodoma ni mkutano wa wanahabari na Waziri Jafo. Ajenda ni moja tu, uchaguzi wa serikali za mitaa, na akaanza kubainisha takwimu za waliochukua fomu na kuzirejesha.
555,036. Hao ndio jumla ambao walichukua fomu, lakini walirejesha fomu kwa ujumla wao walikuwa 539,993, sawa na asilimia 97.29 ya waliochukua fomu. Asilimia 2.1 ndio hawa hawakuweza kurudisha fomu kwa sababu zao mbalimbali.
Kisha akazungumzia juu ya wale ambao waliwekewa pingamizi hata kupata vikwazo vinginevyo, yumkini wasigombee nafasi zao, na baadaye wakalazimika kujongea kwenye meza za kamati za rufaa kutafuta haki zao.
Naona kwamba CCM walipeleka rufaa zao, Chadema walipeleka rufaa zao, CUF walipeleka rufaa zao, NCCR, kila mtu, vyama vyote, ACT, rufaa zilizowasilishwa kwa ajili ya kutaka maamuzi ya kamati ya rufaa zifanye kazi zake si chini ya rufaa zipatazo 13,500. Kwa hiyo unaona kwamba watu kumbe tayari vyama mbalimbali vilipeleka katika kamati za rufaa ziweze kufanya maamuzi. Na hata hapa ninapozungumza maeneo mbalimbali tayari kamati za rufaa sehemu zingine maamuzi mbalimbali yameshatolewa.
Vipi kuhusu vile vyama vya siasa ambavyo vimetangaza kujitoa kwenye uchaguzi huo kwa madai ya kutoridhishwa na mchakato wa fomu za wagombea wao?
Kauli ya serikali ni ile kwamba uchaguzi unaendelea tarehe 24 mwezi wa 11, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu haiwezi kufanyika mpaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kila chama kina tafasiri demokrasia anayotaka yeye mwenyewe. Sawa? Huwezi ukakilazimisha chama kufanya demokrasia ile unataka wewe, hapana. Sisi utaratibu upo wa kanuni, sheria na nini, kila mtu anapewa uhuru. Sasa kila mtu anaangalia anataka utumie uhuru ule kwa kiwango gani.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika kote nchini mnamo Novemba 24 mwaka huu kwa mujibu wa tangazo la serikali. Hapa ni Dodoma, mimi ni Sami Kisika, Azam News.